Daddy,
Na nilikwambia usikakuwa unaniita hizo majina. Mimi sio daddy yako. Mimi unaniita jina ile mzuri. Mimi unaniita Mr. Kariuki. Mambo ya kuniita daddy. Mi niko na watoto na ninakwambianga hivyo nini unaniita daddy? Unataka nini?
Mr. Karish, nilikuwa nataka unipe pesa za salon.
Ate?
Unipe pesa za salon.
Pesa ya salon ni nini? Sasa wewe umeona wameguza mlima unaanza kuniitisha pesa ya salon. Unaona wamesaa kuguza mlima pale tulikuwa tunatoa pesa ya mambo ya kahawa. Ule alikuwa anapigania mambo yetu ya kahawa, mambo ya majani chai, ndio huyo wamemfukuza. Na wewe unakuja hapa unataka ati kuniambia nikupatie pesa ya salon. Ninatoa wapi pesa saa hii?
But sinajua huwezi kosa pesa yako. Si unakuanga na tu pesa twako umejiekea.
Nimesema sina pesa, ni saa changa ya hospitali hilo tumetuma huko Kalon Hospital na niende huko mimi sijui. Unaona hata ule hajatoka hospitali, hata hajatoka ofisi, lakini washaweka hata mwingine, washasema. Sasa kazi yako itapeanwa anje kwa mtu mwingine na hata wewe hata unjatoka kwa ofisi yako. Hiyo ni mambo gani? Na ni kitu mbaya sana, na tunasikia sasa tuwezi kusema mambo mingi, tunasema tu thank you very important. Wanasemanga
Hey, Daddy.
niletee dawa ya memory na nini na kuko. Nakuja mlima.